Mama. Oh. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Umetoka shambani ukiwa na mama na mzigo wa kuni, mama amebeba mgongoni, mama kambeba mtoto. Unapofika nyumbani maji yameisha, mama mwenyewe akaishika ndoo, anakwenda akachote maji. Anaporudi nyumbani moto umezimika. Huyo ni mama anawajibika. Baba yupo yeye anacheza bao. Majina anaitwa Stefania Solomon Mbuba, ni mkazi wa jiji la Mbeya, japo ni mzaliwa wa mkoa wa Songwe. Kwa sasa anaishi mji mdogo wa Mbalizi, na nimekuja hapa kwa ajili ya kumwona Mheshimiwa Tulia Ackson ili niweze kutoa hamasa kulingana na yale ambayo ameahidi kututendea sisi kama watu wa jiji la Mbeya. Nikiwa hapa sina mkono, sina mguu. Ninahitaji kupata matumaini kwenye uongozi ambao unakuja mbele yetu, tofauti na zile longolongo ambazo wanasema kwamba tutawasaidia lakini hawatusaidii. Kwa majina kama nilivyojitambulisha, nina imani na chama cha CCM kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Tulia Ackson ataituliza Mbeya na sisi tulio hapa tutatulia kwa uhuru na umoja, nikitumaini hata na mimi hapa nitafanikiwa kwa mkono wa Bwana kupitia yeye na Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa bahati mbaya, kwa majaliwa sikutegemea, nilizaliwa nikiwa na mikono yote na miguu yote, lakini kwa bahati mbaya niliweza kupata ajali, na sio ajali ya gari, bali ni ajali ya jiwe. Liligeuka toka mlimani bila kuliona, nikashangaa tu nilikuwa kando kando ya mto nikawa nimekandamizwa. Kwa hiyo tunaishi tu kwa neema ya Mungu. Unaweza kuwa hapo ulipo unajiona kama wewe ni kilema sana, lakini ukimtegemea Mungu anaweza. Kwa bahati mbaya tu niweza kupata ajali ya mkono huu na mguu huu, lakini nina imani nilizaliwa nikiwa mzima wa afya, na hapa nilipo ninaishi kwa matumaini ya serikali pamoja na Mungu aliye juu. Nina imani kwamba Watanzania wenzangu na watu wote mbalimbali mliotuzunguka hapa Tanzania ambao mpo mpakani mwa nchi yetu, na imani kwamba kabla hujafa bado Mungu anakutambua. Hapa tulipo hatujafa, hatujaumbika. Na imani kwamba tunaishi kwa neema tu. Kama hapa mimi nilipo, wewe hapo ulipo unayenisikiliza na kunitazama leo hii, najua kwamba wewe ni Mtanzania mwenzangu au ni mtu ambaye unaishi duniani. Hata kama na mikono yote, kumbuka kwamba wewe bado hujakamilika. Ipo siku unaweza kukutana nacho, lakini uishi kwa imani. Hata uwe mnyonge wa namna gani, lakini bado tuko pamoja, tutasaidiana. Mimi hapa nilipo nilikuwa mzima nikiwa naishi. Bahati mbaya mwaka 2007 mwezi wa 3 niliweza kupata ajali hii. Na tangu 2007 mpaka hivi leo ni 2020 ninaishi kwa neema ya Mungu. Ukikadiria unaweza kupata miaka niliyoishi, lakini bado nina matumaini, naishi nikiwa salama kwa mkono wa serikali, na bado serikali itaendelea kunitunza na kunilinda. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa hapa nilipo. Kama mlivyokwisha kuniona, nina mkono mmoja na mguu mmoja, lakini nimepewa neema ya kuwa mwimbaji. Ninaimba nyimbo, nimetoa nyimbo karibu ya 12, lakini bado sijapata msaada wa kuweza kuzishuti mkanda wa video. Ninategemea kwenu. Na hapa nilipo nina watoto wawili, mmoja ambaye yuko darasa la kwanza na mwingine yuko darasa la 7, anategemea kufanya mtihani mwezi wa 10 huu. Napo nategemea maombi yenu ili kusudi aweze kufaulu vizuri na kuanza kidato cha kwanza. Na hivyo hivyo ninategemea bado msaada wenu ili kusudi niweze kufanikisha kushuti mkanda wa video na ada kadhalika zingine. Asante sana. Ni mengi ambayo ningetamani nijieleze. Ulimi wangu bado mfupa, no, ni mfupi, nategemea msaada kwenu mnisaidie zaidi zaidi.
Labda kama mtu yoyote anayetaka kuwasiliana na wewe, labda.
Kwa mtu yote ambaye anaweza kawa yuko tayari kunisaidia kwa chochote kile au kuwasiliana nami kwenye namba ambayo inapatikana ni 07 59 67 18 44. Ninapatikana mkoa wa Mbeya hapa nchini Tanzania, mji mdogo wa Mbalizi.